Habari yako mwana SnS, natumaini unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye episode nyingine ya Fix You with Kamurin. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha na niko hapa leo na mgeni wangu mmoja mzuri sana, mwandishi wa vitabu huyu na ni mwanzilishi wa jukwaa la Moyo wa Mama. Anaitwa Lightness Liza. Hey, majina ya kizungu haya yananipa tabu kidogo. Anaitwa Lightness Liza.
La Kimasai hilo tafadhali.
Kwa hiyo niko naye hapa, tutazungumzia kitabu chake hichi ambacho anatarajia kukizindua tarehe 22 mwezi wa 7. Mambo mengi ambayo nitazungumza naye yatatokea bila shaka kwenye hichi kitabu kinachoitwa Moyo wa Mama. Cha kushangaza, ananiambia pia moyo wa mama upo ndani ya wanaume pia. Kwa hiyo tutakuja kujua wanaume pia wanawezaje kuwa na moyo wa mama na mambo yakawa sawa sawa. Kwa hiyo Lightness, karibu sana. Nimekutambulisha kwa ufupi, wana SnS wapate kukutambua, lakini unaweza pia ukajitambulisha wewe kwa namna ambavyo ungependa kutambulika kwa wadau wa Fix You na wana SnS wanaokutizama.
Ndio. Asante. Mimi naitwa Lightness Liza. Mtandaoni watu wengi wamezoea kuniita Moyo wa Mama. Mimi ni mama wa watoto watatu na mke wa mume mmoja. Ni mwandishi wa vitabu viwili. Kimoja kinaitwa Tuliza Moyo, lakini kingine ndo hiki cha Moyo wa Mama ambacho natarajia kukizindua hiyo tarehe 22. Hiki kitabu kinahusiana na masuala ya malezi. Ndiyo, mimi najihusisha pia na masuala ya ushauri wa malezi na ushauri wa masuala ya mahusiano na ndoa. Lakini kikubwa sana, ninapenda najisikia sana kushauri kwa habari ya utulivu wa moyo. Yaani napenda kila mtu awe na amani ya moyo wake. Kwa hiyo mara nyingi nafanya sana hivyo. Ndiyo.
Amani ya moyo.
Yes.
Okay. Sawa sawa. Wakati tunazungumza, tumezungumza mengi hapo nyuma kabla hatujaanza kufanya kipindi.
Ndiyo.
Sasa natamani pia uwapeleke wadau wa kipindi hiki waweze kuelewa hichi kitabu kina uhusiano gani moja kwa moja na wewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu ni lazima, mimi ni msomaji wa vitabu, kwa hiyo nikakwambia kabisa kwamba kuna kimoja mtu anaweza kaandika kutokana na uelewa yani kisomo, kutokana na kisomo, profession.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kuna kitabu mtu anaweza kaandika kutokana na experience yake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa wewe ukaniambia hiki ni kutokana na makusanyo mengi ya experience.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa tuambie direct, hichi kitabu kina uhusiano gani na wewe?
Ndiyo. Okay. Moyo wa Mama, jinsi ambavyo ilianza, mimi ninapenda sana kuzungumza masuala ya malezi, lakini kabla ya hapo niliangalia wakati nafanya mambo ya ushauri wa mahusiano, nikagundua watu wengi sana changamoto za mahusiano zinatokana na malezi. Lakini nikiangalia pia mimi mwenyewe kuna namna ambavyo nilipoingia katika ndoa yangu, kuna namna tu nikiangalia historia ya huku nyuma kwenye familia nagundua kabisa kuna namna ambavyo nimepata experience ya kujua kwamba okay, labda ndoa ziko hivi, waume wako hivi, labda familia ziko hivi na nini. Kwa hiyo kuna namna nilikuwa nimechukua mtazamo mbaya huku kwa chini. Lakini pia baada ya hapo kuna wakati nikapita kwenye changamoto sana ya msongo wa mawazo. Nilipopita kwenye ile changamoto, maumivu yalienda kwa watoto wangu. Nilikuwa na hasira sana, inawafokea, hasa yule mtoto wangu wa kwanza amepata tabu sana wakati nilikuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo nikaja nikagundua kwamba okay, wakati nimetuliza moyo sasa, nikagundua kwamba kumbe watoto wengi wanapitia mambo magumu sana kwa sababu ya zile changamoto ambazo sisi tunakutana nazo. So nikajisikia ile huruma, nikasema no, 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 kwa sababu napenda pia watoto wawe na mazingira mazuri, hebu ngoja nifanye kitu. Nifanye kitu gani? Hasa siku moja kama nilivyokuambia, nilikuwa nimeenda tu kwenye kongamano la single mothers. Sasa lile kongamano wakawa wanajieleza wale wamama, mmoja akasema sisi tukitoa shida zetu tunazikuta nje. Yule mtumishi akamjibu akamwambia, ombeni Mungu awape mtu mwenye moyo wa mama. Nikashtuka nikasema moyo wa mama, nikaandika pembeni. Alafu nikaenda nyumbani nikaanza kutafakari huo moyo wa mama, kwa sababu ndani nikawa nasikia sauti inaniambia sasa ile huduma ambayo unafanya ya malezi, la pia nafanya huwa masuala ya kuombea sana wanawake ambao wanahitaji watoto. Nina ile hali na najua jinsi ambavyo mwanamke hajapata mtoto ni jinsi gani anajisikia. Kwa hiyo nina ule mzigo sana ndani yangu. Kwa Nikaona okay, ili swala la kuombea hawa wanawake, ili swala la malezi, naona litafall kwenye hii moyo wa mama. Lakini hii moyo wa mama ni nini? Huu moyo wa mama ukoje? Nikaanza kuchambua ule moyo wa mama. Nikauchambua unafananaje. Nikaanza kuwaza, je, kwamba kila mwanamke ana moyo wa mama? Hapana. Kuna mwanamke anazaa kabisa lakini hana ule moyo wa mama. Kuna mwanamke ambaye hajazaa lakini ana ule moyo wa mama. Lakini moyo wa mama bado ni nini? Nikachambua, nikaangalia, ili uwe na sifa za moyo wa mama ni lazima uwe na tabia za kiungu ndani yako. Hizi tabia za kiungu ni nini? Tunda la Roho ambalo ni upendo. Ule upendo nikauangalia una sifa zipi? Unasamehe, unachukulia, unapenda, unaweza, haukati tamaa, haushindwi, hauhesabu mabaya, hautafuti mambo yake. Nikaangalia, nikaangalia, nikasema no. Kumbe huyu mtu akiwa na moyo wa mama, moja kwa moja familia itakuwa salama, ndoa zitakuwa salama, watoto watakuwa salama, jamii inayomzunguka itakuwa salama. Nikasema natamani kutengeneza mwanamke mwenye moyo wa mama. Lakini je, ni mwanamke tu? Nikagundua kwamba kuna wanaume ambao na wenyewe, kwa sababu ule moyo wa mama tayari nina urelate na moyo wa Mungu katika ile sensi ya tunda la Roho. Nikagundua kwamba kuna wanaume pia na wenyewe wana ule moyo wa umama ambao umejaa tunda la Roho. Sawa? Kuna wanaume wenye upendo, kuna wanaume wanajali, kuna wanaume wanaenda sokoni, kuna wanaume yani wao ndo wanajua ABCD za kila kitu, yani yale majukumu ambayo yanategemewa labda haya ni ya mama, lakini kuna wanaume ambao wao ndo wanaya practice kwa muda mwingi sana kuliko hata mama. Kaona okay, kumbe na mwanaume naye anaweza akawa na moyo wa mama. Kwa hiyo hii moyo wa mama haimtengi mwanaume, inawachukulia wote. Lakini mimi natamani na nimekusudia kubezi sana kwenye wanawake, kwa sababu kijamii tunaona kabisa kwamba haswa Kiafrika mwanamke ama mama ndio ana nafasi kubwa sana kwenye swala la malezi. Kwa hiyo nina focus sana kwa ajili ya kumtengeneza huyu mwanamke, huyu mama ambaye anaweza kuchukulia mambo, huyu mama ambaye akikutana na changamoto hazimpanikishi kiasi cha kutelekeza watoto, huyu mama ambaye akiwa na ujauzito hata akikataliwa hawezi kutoa ile mimba ama kuua yule mtoto, huyu mama ambaye mwenye moyo wa mama ambaye hawezi kumnyima baba haki ya kumwona mtoto kwa sababu tu yule baba hakunijali wakati nikiwa mjamzito. Umeelewa? Kwa mtu mwenye moyo wa mama ukimwangalia sifa zake, yani ni mtu ambaye kwa kweli jamii inatamani kuwa na mwanamke wa namna hiyo surrounding, ikiwa inamzunguka na jamii ikajisikia katika ulimwengu salama. Yes.
Sawa sawa, basi tumekuelewa katika hilo.
Ndio.
Nataka nikulete kidogo kwenye swala zima hapo hapo la malezi.
Ndio.
Unajua mi napenda sana mambo ya mahusiano na nini.
Ndio.
Tumezungumza hapa, tumeona mi na wewe tumetokea kwenye familia za wazee wetu walikuwa wakali mno.
Ndio.
Wakali mno kiasi kwamba inatengeneza mazingira ya hata mama anakuwa anamuogopa, yani ni mme wake lakini anamuogopa.
Ndio. Ogopa.
Sasa ukiwa kama of which na wewe unatokea kwenye background ya aina hiyo, kwa hiyo wewe ukiwa sasa ni mtu mzima,
Ndio, ndio. Ndio.
nataka tuzungumze na watu ambao wana vitu fulani, either unajikuta na wewe ni mkali sana, unakuwa very strict, au unajikuta kuna mambo fulani huelewi.
Ndio.
Kwa hiyo nataka tuzungumze na mtu ambaye ametokea background hiyo ili aweze kusaidika, kwa sababu mpaka sisi tuko hapa na sisi tunasukuma gurudumu, wewe lako unalisukumaje?
Ndio. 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 Okay. Mfano kama mimi nasema nimekuwa katika familia ambayo babangu alikuwa ni mkali. Kwanza Masai, alafu ukichanganya mwanajeshi.
Au sio?
Ehe, ni mkali kweli kweli. Kwa sehemu ule ukali wake ulinisaidia sana. Sawa? Kwa sababu kuna vitu nilikuwa sifanyi, nikiwaza tu yule mjeda itakuwaje? Kwa hiyo najirudi nyuma, umeona?
Atanimaliza.
Lakini pia kipindi hiko ni kama maisha yalikuwa hayajavurugika sana, yani kama fahamu zetu zilikuwa hazijachafuka chafuka sana kama sasa hivi. Sasa hivi hata mzazi akiwa mkali sana, sasa badala ya mtoto kusema kwa sababu mzazi wangu ni mkali, ngoja nijirudi, niepuke ule ukali wake usije ukanidhuru. Sasa hivi mzazi akiwa mkali kupitiliza, ni kama dunia ndio inampokea yule mtoto na kumfariji. Kwa hiyo kwa nyakati hizi ukali wa mzazi unatakiwa kubalance.
Yaani unampa kabisa mtoto wako kwamba okay, maisha, tabia hizi, mwenendo huu na kila kitu haipaswi kuenenda hivi. Unampa ABCD zake. Unatakiwa kuishi hivi, kufanya hivi, kufanya hivi, na kumpa ule uhuru mtoto wa kuingia katika maisha ya mzazi. Sasa ukali wa sasa hivi unakuta mzazi anakuwa mkali kupitiliza, anawafukuza watoto, watoto wanakaa mbali naye, yani anaishi mle mle ndani, lakini mioyo ya watoto haipo kwa mzazi.
Haiko pale.
Umeona eh? Sasa mimi kilichonisaidia baada, kwa sababu nimekuwa mpaka nikaingia kwenye ndoa yangu, yani nikaa nimeendelea na mimi na ile hali ya ukali, yani ukali kweli kweli, Irene, hatari.
Wewe
Hey, mori ikipanda hapo. Mume wangu alinivumilia sana. Yani anajua. Yani unajua ile hata kama ni amekosea jambo dogo, lakini we nikilipuka hapo nafunga mtaa.
unalipua wala unamtisha zigo lilotoka huko.
We. Yani kwanza na ile experience kwamba okay, baba alikuwa mkali. Kwa hiyo ile tabia ya ukali wake mimi sitaki kabisa iende kwenye maisha yangu. Kwa hiyo okay, kwa hiyo kumbe wanaume ukijishusha hivi anakuwa mkali sana kwako, anakuumiza. Kwa hiyo mimi nikaingia kwamba huwezi kunikandamiza.
Unifanyi chochote, mwamba huyo hapa.
Kumbe unaharibu, kumbe unaharibu. Basi ikaenda ule ukali, mwisho wa siku ulikuja tu kunipa maradhi. Kwa sababu nikaanza kupata shoti kwenye mwili, titi titi kichwani nini. Sasa baadaye nikaanza huo ukali wenyewe tena ukawa hauna nguvu. Ukisikia kulipuka, yani hali ya mwili umeshaathirika, afya imeshaharibika, najikuta sasa hata ule ukali siwezi kuwa nao tena. Lakini kuna level tu nikafika, nikaanza kusema huu ukali tangu nimeweza kuwa mkali haujanisaidia chochote, sana sana unanitia tu aibu. Kwa sababu nikikasirika, nimekasirika na nimeaibika kweli kweli. Sasa nikaona no, kwa nini niwe mkali? Alafu huu ukali unanisaidia nini? Hauniheshimishi, haunipi amani au nini? Nikaanza taratibu najifunza kwa watu ambao wamefanikiwa, kwa hao inspirational speakers nawasikiliza, lakini pia narudi kwenye neno la Mungu. Nikaanza kusoma kwa sababu ukali unaendana na hasira. Sasa ile hasira nikisoma hasira ukaa kifuani kwa mpumbavu. Najiuliza hivi mimi ni mpumbavu? Nasema no, mimi sio mpumbavu. Nikitaka tu kukasirika, mimi sio mpumbavu. Unajua kuna siku moja nimesikia ile hasira na nikaa nimeshaomba maombi. Niliomba maombi special kabisa kwamba Mungu, naomba uniondolee roho ya hasira, naomba uniondolee ukali, naomba unisaidie. Nikamwambia Roho Mtakatifu nisaidie ili nisije nikaaibika tena. Siku moja kuna kitu kikaniudhi, kikaniumiza sana. Wakati nataka kulipuka, nikamkumbusha Mungu, nikamwambia Mungu, nikiaibika umeaibika wewe. Uweze amini, niliweza nikavuka hapo. Kwa taratibu nikajikuta ninaacha hasira, ninaacha ukali, yani kila kitu nikaweza sasa kukimudu, yani hivyo. Kwa mpaka sasa hivi, yani hata kama nitachukia kwa watoto wangu, nitaonyesha kwamba hiki nimechukia, lakini ni ile pap pap nimemaliza, tunaendelea na maisha vizuri. Yes, siweki tena ule ukali kwa sababu haisaidii kitu. Haisaidii kitu. Sana sana inakimbiza watoto mbali na sisi.
Wewe uligundua ni tatizo baada ya muda gani? Kwa sababu huwezi kujijua, yani unajikuta tu unalipuka, unajikuta tu unalipuka. Huwezi kujua, in that moment huwezi kujua kama ni chimbuko ni malezi.
Ndio. Aha, okay. Kwanza kwenye swala la kujua kwamba chimbuko ni malezi, ni baada ya mimi kuanza kujifunza masuala ya malezi, kuanza kujifunza hili swala la msongo mawazo, historia, kila kitu ni vitu gani vinakufikisha pale. Nikaanza kujua okay, kumbe malezi yanahusika, si ndio? Kumbe unaweza ukawa na background fulani ile ikakuleta wewe ukawa vile vile vile. Sawa. Lakini hapo ni baada ya mimi kupona zile changamoto zangu, nilikuwa na washauri watu wengi sana. Watu wengi wakija wananiambia napitia hiki, napitia hiki. Lakini mwingine anakuambia kabisa, yani watoto wangu wana maisha magumu, hawanipendi, wanampenda tu baba yao. Kwa nini? Mimi nina hasira sana kwa sababu ya uchungu niliofanyiwa na shangazi yangu. Kwa sababu baba yetu alikuwa ni mkali sana. Kwa hiyo mimi nimeibeba ile, najaribu kuitoa inashindwa. Kwa hiyo nikawa nimejifunza, umeelewa? Nikaja kugundua, lakini ilinichukua muda mrefu. Ilinichukua miaka kama sio 6. Umenielewa? Lakini lile tatizo la afya sasa kuanza kuharibika kwa sababu ya hizo hasira na nini, ni miaka 4. Miaka 4 ndo nikaanza kusikia chichi. Yaani ni tatizo. Watu wanafikiri kwamba hasira ni sifa. Sio sifa kabisa. Yaani mtu unaweza ukatengeneza maradhi kwenye mwili wako ambao kesho unajuta.
Kuna namna ya malezi ambayo umeniambia kwamba ukawa unatofautisha kwamba kizazi cha zamani Karibia ukiongea na kila mtu atakwambia ilikuwa ni staili hiyo hiyo, mzee mkali, nini, wako strict nini.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kuna vitu yani mtu akiviongea unasema mbona kama huyu alikuwa anaishi nyumbani kwetu, lakini ni watu ambao tulikuwa tunaishi tofauti.
Mm. Eh. Mm.
Kwa sisi tumelelewa kwa ukali sana, kwa kukemewa sana.
Mm. Ndio.
Lakini wewe una namna ya tofauti ambayo unadhani mtoto wa sasa hivi tulipo kidijitali zaidi, mtoto anapaswa alelewe kwa namna hiyo.
Mm. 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 Ndio.
What ni namna gani ya malezi ambayo unaipropose?
Okay. Mimi ninaweza kusema kwamba kulingana na watoto wa sasa hivi na kizazi hiki cha sasa hivi, wazazi wanatakiwa kuwa karibu sana na watoto.
Mm.
Na bahati mbaya sana, yani katika kipindi hiki ambacho ndio tunatakiwa kuwa karibu na watoto, ndio kipindi ambacho tumekuwa bize na matukio ya maisha.
Mm. Mm.
Tuko bize kutafuta uchumi, kila mtu anataka aweke status yake ya maisha hapo. Kuna vikoba, kuna sijui veterans, kuna sijui vitu gani, yani wanaume wana mavyama yao wanakimbizana nayo, kuna mabiashara wanakimbizana nao, wanawake na wenyewe ndio hivyo. Yani imekuwa ni ushindani wa maisha. Sasa hivi mzazi akishalipa ada, akishanunua chakula, akishamlipa house girl, ameshamaliza. Kwa hiyo kizazi cha sasa hivi kinahitajika wazazi kuwa karibu sana na watoto. Mtoto mfundishe, mueleze kabisa dunia ya sasa hivi kulingana na utandawazi kuna ABCD. Katika hizi ABCD unatakiwa uishi hivi na hivi na hivi ili uwe salama. Umenielewa? Mfano Irene, zamani wazazi wetu walikuwa wanatuambia hivi, nikikuta umefanya kitu kibaya nitakuua, nitakuchinja.
Mm.
Umeelewa eh? Kwa hiyo mtoto anajua siruhusiwi kufanya kitu kibaya, au hata nikifanya kitu kibaya hawezi kusema, si ndio?
Mm. Mhm.
Lakini kwa maisha sasa hivi huwezi kumwambia mtoto nikikuta umefanya kitu kibaya. Yaani sasa hivi unamueleza kabisa mtoto kuna swala la ulawiti, kuna swala la ubakaji, hivi na hivi na hivi. Mwanangu, jihadhari, epuka njia hizi, epuka giza, epuka makundi, epuka zawadi, epuka nini, si ndio?
Mhm.
Lakini ikitokea umefanyiwa jambo hilo, mwanangu nijulishe, sawa eh? Kwa sababu tena unamueleza kabisa, mwanangu, anayekufanyia hivi anaweza akakwambia kwamba nitakuua au nitaua wazazi wako.
Mm.
Muonyeshe mtoto wako kwamba lile swala la yeye kutishiwa kuuawa kwamba ni vitisho tu, asiogope.
Mm.
Ile unampa mtoto unafuu wa yeye akikutana hata na kitu kibaya azungumze na wewe mzazi, lakini ule ukali, nakwambia ole wako, nakwambia jitunze. Kwa mtoto hata akifanyiwa kitu kwa bahati mbaya atakaa kimya, kwa sababu mzazi ni mkali, nikimwambia hawezi kunielewa. Kuna mtoto juzi kati, nafikiri kuna scenario ilipita, okay, haija trend lakini tunaijua sisi huku chini chini kifamilia. Mtoto amefanyiwa mambo ya ajabu huko shuleni mkoani, akakwea lori kurudi nyumbani usiku usiku.
Maskini.
Alivyofika asubuhi, anafungua mlango, anakutana na babake mlangoni. Babake, mbona uko hapa? Vibao pa pa. Asimuulize what is happen, ni nini kimekufanya umefika hapa, kashamvamia na nini, unaona eh? Kwa hiyo mzazi, yani wazazi wamekuwa wakali, yani yeye anawaza tu kwamba asome tu anini tu, lakini haangalii, hafuatilii huyu mtoto anaposoma mazingira yake yako salama. Okay, juzi nimeenda sehemu kuongea na watoto, yule mtoto akawa ameniandikia kitu cha ajabu sana, akasema kwamba amelawitiwa huko shule. Sasa nikatafuta namna ya kumfanya anisogelee tuzungumze. Nikamuuliza kwa nini sasa, okay, baba ushamwambia? Baba ni mkali. Yaani baba ni mkali, mama ni mkali. Ukijaribu hata kumwambia kitu anamwambia wewe unasingizia. Yaani unaona eh? Unaona? Kwa hiyo sasa namna ya malezi ya sasa hivi, wazazi wawe karibu na watoto. Yaani wafanye kila kitu, tafuta hela, fanya vikoba, fanya sijui shughuli gani, lakini kuwa na muda na watoto wako, kuwa na ratiba kwamba okay, Jumatatu mpaka Ijumaa au hata Jumamosi nimekuwa bize sana, lakini Jumapili lazima nikae chini nizungumze na watoto wangu. Mfano mimi watoto wangu kwa mwezi, masuala mfano ya ulawiti na nini na nini, naweza nikazungumza nao mara 3 kwa mwezi. Siongelee eti ni topic nimeshamaliza nasubiri labda miezi 6 huko au sijui nisikie nini, no. Nakuwa nawakumbushia. Kuna hiki na hiki. Hiyo ni muda ule unawekeza. Lakini unawapa pia watoto wawe rafiki. Utasikia mzazi mwingine anasema, ukiwa na rafiki na mtoto anakuzoea. No, kuna ule kuna ule urafiki ambao labda mtoto ataona umepitiliza. Kuna ule hali ya mtoto kwamba kila mtoto anachokisema mzazi umeitika. Nataka chips, mzazi umeitika. Nataka hiki, mzazi umeitika. Kile sasa ndo mtoto anaona kumbe naweza nikamcontrol huyu mzazi. Lakini kuna ile namna kwamba Mimi mfano watoto wangu nikitandika natandika dakika 2 5 wamekuja wananikumbatia. Kwa nini? Kwa sababu wanajua huku kutandikwa tulikotandikwa ni kweli tulikosea, but our mom anatupenda.
Ni kweli tulikosa.
Lakini ukienda kabisa watoto wengine unakuta wanakuambia jinsi ambavyo mzazi anamchukia. Mzazi akishatoka tu kazini akiingia humu ndani, mmeshindaje leo? Huyu amepitiliza chumbani. Kwa hajui yule mtoto kama ana homa, hajui aliogeshwa, hajui alifanywaje. Yani ukali, anahisi kama ule ukali labda ndo utamfanya mtoto awe imara. Lakini kwa kizazi hiki, yani ukiwa mkali kupitiliza, utampush mtoto, atapokelewa na ulimwengu, ulimwengu atamfariji.
Walimwengu wako wengi.
Wengi, hata watoto wa mtaani wengi tunawaoji.
Wengi. Yeah.
Kwa nini uko mtaani? Anakwambia nimetoka kwenye familia bora, lakini kilichonifanya niko hapa mtaani ni ukali wa wazazi. Nimeenda juzi kati tena kuongea na watoto sehemu, akaniandikia, akaniambia nashukuru kwa sababu niliwafundisha, nikamwambia chochote unachokipitia. Unajua wazazi wanadhani kwamba watoto wadogo wao hawapati msongo wa mawazo. Wanaona kwamba ni watoto watapataje msongo, lakini watoto nao wanapata msongo wa mawazo. Kwa hiyo wakaniandikia, nikaenda nikazungumza nao, nikamwambia ukikutana na changamoto zozote kwenye maisha, inawezekana unapigwa, inawezekana unanyimwa chakula, inawezekana unalazwa nje. Kuna mtoto mmoja wa darasa la 7 aliniambia, tulienda kuzungumza nao shuleni, akasema mimi mama ananilaza nje nikikosea.
Yeah.
Ehe, wa kike wa darasa la 7 analazwa nje akikosea.
Wa kike we?
So kuna vitu kama hivyo. Nikamwambia yule mtoto, nikawa nafundisha, nikamwambia hata ukifanyiwa jambo lolote ambalo ni baya, isikupeleke wewe kujiua. Nafikiri sasa umesikia watoto wanajiua, eh? Mtoto kajiua sijui kakosa nguo, mtoto kajiua sijui maisha magumu, mtoto kajiua nini. Nikamwambia usijiue. Nikamwambia mahali utakakoenda sio pazuri, lakini kingine usitoroke nyumbani. Mtoto akaniandikia, madam, nashukuru kwa kusema na mimi. Hivi tunavyozungumza nilikuwa nimeshapanga kutoroka nyumbani. So you can imagine, alikuwa anaamua kwenda kuwa mtoto wa mtaani kwa sababu ya ukali ya wazazi. Anakuambia ni matusi tu, tukifeli mzazi anatukana, tukinini. Ukali, watu wanahisi kwamba ndo wanashape watoto. Ukali unatakiwa kuwepo, lakini wa kiasi. Ndio maana Mungu amesema kiasi, kila kitu kwa kiasi. Unakuwa mkali alafu unakumbatia watoto wako. Kwa hiyo wanajua kabisa hapa nimechemka.
Kwa unakuwa mkali kidogo alafu
Alafu nawakumbatia. Kwa hiyo yani wanahisi kabisa mzazi ananipenda, hapa nimezingua tu.
Okay, kwa kitu ambacho kama wazazi tunatakiwa tukiavoid ni mtoto kuhisi unamchukia.
Exactly. Kabisa kabisa. Ngoja sasa nikwambie, umenikumbusha hapo. Siku moja mtoto wangu shuleni alikuwa akiwa anafanya sijui mtihani au anaandika, anachelewa kuandika akiwa darasa la 3 nafikiri. Sasa mwalimu anamuuliza kwa nini uandiki? Namuwaza mama. Namuwaza nini?
Oh.
Sasa wakati wa katika vile utundu utundu wake nikali nilimfokea, nikamwambia nakwambia wewe nitakuweka huku nikuache huku shuleni. Kwa hiyo ile ikamdisturb. Yaani ataniacha mimi shuleni, atanileta huku shuleni nikae huku shuleni. Kwa hiyo eti inamtafakarisha. Umeona eh? Leo unaona kama uliongea tu. Sasa baadaye mwalimu akaniambia, mbona mwanao anasema hivi, mkaa naye chini. Nikaja nikamwambia mwanangu, kwani inakuwaje uandike? Mimi nakuwazia tu. Wewe ulisema unaweza ukaniweka huku shuleni tu nikakaa ukaniacha. Kwa hiyo mama, kwa hiyo ni kitu fulani hivi, yani unakuta ni neno mzazi kaliongea. Baadaye nikasema mama, subiri kidogo. Nikaanza kujirudi. Kwa hiyo watoto wangu wanajua kabisa hapa tumezingua na wapa kitandiko kweli kweli. Lakini baada ya dakika 5 wamekuwa marafiki zangu. Lakini wazazi wengi ni wakali. Baba, nini nini? Baba, ada, ndo hivyo, madaftari. Mmoja yuza sana, madaftari babangu ameniambia hivi, subiri. Kama madaftari yameisha, subiri mpaka siku nyingine nipate hela ndo utaendelea na hilo somo kuliandika. Kwa mtu anakuwa confused. Umeelewa? Haelewi.
Kwake hicho mtoto ni kitu kikubwa.
Au mzazi unakuwa una shida, huna uwezo wa kumudu mahitaji ya mtoto, una practice ukali kwake. No. Yaani wewe elewa kwamba mzazi wewe kweli huna uwezo wa kumpa mtoto kile kitu, lakini wewe stress zako hazihusiani na yule mtoto. Wewe pambana unavyopambana, lakini usimwambukize huyu mtoto maumivu. Usimuonye, kwa sababu ataona mzazi hanipendi. Anakaa sasa anajiuliza, hivi huyu mzazi ni mzazi wangu au huyu nimekosea nini? Huyu unaona eh? Akitoka hapo anakutana na watu wenye sauti nzuri.
Ehe.
Wewe you are beautiful, you are handsome, you are good. Anaenda na maji.
Alright.
Yes.
Wow, tumekuelewa sana. Kwa sisi ambao kwa vijana ambao hamjaingia kwenye hii taasisi, basi hiyo ni mojawapo ya changamoto, parenting, kulea.
I see. Kulea sio mchezo. Na ni kitu Irene ambacho watu hawakipendi.
Hiyo ni moja kwa yeah.
Sasa hivi mimi naweza nikaita semina ya masuala, naweza nikaita semina ya masuala ya mahusiano.
Sio kazi rahisi.
Watakuja vizuri tena, nitaweka kiingilio cha maana, watahudhuria. Weka hata malezi bure.
Hawaji.
Sijui ni nini kinaendelea, lakini inasikitisha. Kwa sababu sasa hivi kama kuna kitu ambacho tunatakiwa tuwekeze muda nacho ni swala la malezi. Kwa sababu watoto wanaharibikiwa. Ukienda kuongea na makundi la watoto, ukikuta ambao hawajalawitiwa unawahesabu. Ukikuta ambao hawapitii stress nyingi, yani mtoto amepata msongo wa mawazo akiwa mdogo, hebu niambie anafaulu vipi? Ni wengi wanapitia mambo magumu, msongo wa mawazo, wanalalamika watoto. Yaani unatamani kama umjue kila mmoja mzazi wake utembee. Yaani mpaka sasa hivi natamani kama nianzishe program ya kwenda nyumba kwa nyumba, niwasikilize watoto, tueleze shida zenu, ehe, haya wazazi tuambie hivi. Yaani it's like natamani hata nifanye kampeni ya kuwasaidia wale watoto wakae salama, kwa sababu wanapitia magumu sana.
Unapozungumzia malezi, labda hatuelewi maana ya malezi.
Ndio.
Malezi ni nini?
Malezi. Tunaposema malezi ni hali ya kumwandaa mtoto, sawa, kuishi na kukua katika mazingira yake husika. Umeelewa? Unamlea kuanzia mtoto. Kwanza mtoto unajua anaanza kulelewa tangu tumboni, eh? Analelewa tangu tumboni, anaandaliwa kwa namna ya mzazi anavyokula, kwa namna mzazi anavyo behave. Unajua kuna mtoto ambaye mzazi akiwa analialia ukiwa mjamzito, mpaka unazaa yule mtoto analialia ovyo. Mzazi unakuwa na hasira ukiwa na mimba, mpaka unamzaa yule mtoto anakuwa mtoto ana hasira. Hey, jamani mtoto mbona ana kisira na kisirani? Kumbe mama ukiwa mjamzito. Kwa hiyo anaanza kulelewa tangu akiwa tumboni, anazaliwa, anavokuwa, anatengenezwa, anaanza kutengenezewa kuanzia kwenye lishe, anavolishwa, anakuzwa, mazingira anavyoona, wazazi wanavyoishi, wanaishije, wanaishi kwa amani, wanaishi kwa magomvi, swala la ibada linaendaje, swala la kuhusiana na jamii linaendaje, swala la kuhusiana humo ndani ya familia linaendaje. Unazidi kumlea hapo, unamwandaa kukabiliana na
Kwa kumbe vitu vingine mtoto anajifunza kwa kutizama tu.
yes, kwa kutazama tu, na tangu akiwa mdogo.
Ana observe.
Yes, ukikosea hapa chini, kwa sababu tunasema ukikosea kulea mtoto kuanzia miaka 0 mpaka 13, kuanzia kwenda mbele uko juu, neema ya Mungu ikusaidie. Hiki kipindi cha miaka 0 mpaka 13 ambacho ndo mtoto anatakiwa kuingiziwa yale malezi kwamba tabia hii ndo inatakiwa, mwenendo huu unatakiwa, upendo unakuwa hivi, utii unakuwa hivi, kwa sababu hata upendo na utii, kila kitu mtoto anatakiwa kufundishwa, unajua tangu akiwa mdogo, eh? Umeelewa? So mtu anaolewa huko na unamwambia mtii mume, mpende mke, we lazima aone, lazima afundishwe, lazima experience. We mama yangu unamtukana baba, baba unamtukana mama, afu mimi nifike huko juu niambie mtii mume, mtii mke, si mpende mke. Kwa hiyo sasa anaangalia huyu mtoto yale mazingira anavyokuwa. Kwa hiyo namna yake, kwa analelewa kuanzia kwenye chakula, analelewa jinsi anavyoona familia inavyoishi, alafu anakuwa. Na kuna namna sasa anatengenezewa yale mazingira kwamba akiwa mkubwa anaweza kukabiliana na mazingira yake yoyote atakayokutana nayo. Umeelewa? Akikutana na mazingira magumu aweze kukabiliana nayo, akikutana na mazingira yenye maisha mazuri ya kifahari aweze kukabiliana nayo. Umenielewa? Kwamba mnaweza mkawa na maisha bora sana, mna hela sana, si ndio? Lakini huyu mtoto hamtakiwi mu overprotect. Sawa? Hamtakiwi kwamba kila kitu unampa. Kuna saa unaminya hata kama una hela, lakini kwa baba anataka hiki au mama anataka hiki, unaambia no, siku nyingine. Kwa anajua kabisa kuna kukosa. Huko ni kumlea, ni kumwandalia mazingira yake ya kesho. Umenielewa? Lakini pia huyu ambaye yuko katika maisha ya huku chini, kuna namna pia naye analelewa kwamba wana maisha fulani ya shida ya nini, unamlea kiasi kwamba yale mazingira yasimfanye kwamba asijiamini, umeona eh?
Sijiamini.
Asijifanye kwamba ajione kwamba huu ulimwengu ni vipi, lakini pia kumtengeneza katika mazingira ya kwamba hata ukija kufanikiwa bado unatakiwa kufocus, bado unatakiwa kuwa na tabia nzuri, kuwa na mwenendo mzuri, kuweza kuheshimu maisha, kuheshimu watu na kila kitu. Umenielewa? Kwa hiyo ni kumwandaa mtoto kuja kuweza kuyaishi mazingira yake ambayo baadaye atakuwa kuwa exposed on.
Aweze kuwa independent, kujitegemea.
Yes, kabisa, aweze kujitegemea.
Sawa sawa. Sawa sawa. Haya, natamani wakati tunamalizia malizia utuambie ni namna gani majeraha ya kihisia na kifikra kwa baadhi ya wazazi yanawaumiza watoto wao.
Ndio. Ndio, sawa. Majeraha ya kihisia na kifikra yanawaumiza watoto. Kwa tafiti ambazo nimezifanya nyingi nyingi, na pia katika hiki kitabu nimeandika shuhuda ambazo watu wamenieleza jinsi ambavyo wamepitia magumu sana.
Yeah. Sure.
Mfano, unakuta mama ametelekezwa. Anapotelekezwa, yale maumivu ya kutelekezwa sasa anayahamishia kwa mtoto, anakuwa na hasira. Sasa usiombe mtoto afanane na baba, ndo utakoma. Toto lenyewe linafana baba yake, lione, umenielewa eh? Kwa hiyo sasa yale maumivu alionayo yule mzazi anaenda anayahamishia kwa mtoto, of which wazazi Especially kuna of course kuna wazazi ambao tayari mtu anaishi na mume wake, lakini anaishi kama tu single mother.
Yeah.
Alafu kuna wale ma single mother kabisa ambao hawaishi kabisa na wale kina baba. Maumivu ya mzazi, maumivu yako mzazi hayapaswi kuwa ya mtoto. Hiyo ni selfishness. We pambana na hali yako. Yule mtoto hakukutuma kubeba hiyo mimba. Yule mtoto hakukutuma umzae. Na ndio maana kwenye hatua za malezi humu nimeandika, cha kwanza kabisa, mtu ambaye anataka kuzaa mtoto anatakiwa kujihakikishia kwamba mimi niko tayari kuzaa. Na sio tu kuzaa, niko tayari kubeba mimba, kwa sababu pia kuna tabia ya kudhulumu watoto uhai. Mtu anaenda anarukaruka kule anatoa mimba, umemdhulumu uhai, umefanya kitu kibaya, umeelewa? Kwa hiyo katika malezi, cha kwanza kabisa tuni akili yako, akili yako isiwe na majeraha. Na kuna katika kile kitabu changu nilikiandika kingine cha Tuliza Moyo, nilisema katika mahusiano yoyote mtu awe na budget. Kuwa na budget. Hata niko ninahusiana na huyu mtu, mwamba akinipiga mimba, akinikimbia, mimi bajeti yangu inajisoma ya kulea mtoto wangu bila stress. Umenielewa eh? Yaani tatizo watu wanaingia katika mahusiano wakiwa na matarajio makubwa sana. Wakiwa wanaona kabisa kwamba mimi ninaoana na malaika. Kumbe ni mwanadamu tu ambaye saa nyingine ana majeraha yake. Hivi unajua kuna kitu ambacho let's say wanawake, kwa sababu wanawake wengi ndio wako victims wa kuumizwa kwenye swala la kuwa single mothers, kubaki na watoto, si ndio? Wanawake wengi wanahisi labda huyu mwanaume labda akiniambia ananipenda kwamba ni uhakika ule 100% kwenye moyo wake. Lakini pia wanahisi kwamba huyu mwanaume akinitenda hivi ni kwamba ana roho mbaya sana. Wengine sio kwamba ana roho mbaya, unakuta mwamba ana majeraha yake. Umeelewa eh? Ana majeraha yake. Na yeye saa nyingine hata alitelekezwaga. Unajua kwenye kupita kwenye hizi changamoto na yeye alitelekezwa, naye anakuja anatelekeza.
Amepita kwenye mikono ya mzazi aliyetelekezwa. Yeah.
Kwa sababu kuna wengine akitelekezwa anajifunza kwamba sitatelekeza wa kwangu. Lakini mwingine anaenda na kisasi, anaenda namuumiza na mtoto wake, ambayo ni swala la kijinga. Kwa sasa zile chuki unakuta mtu anaziweka moyoni, anazihamishia kwa mtoto. Watoto wanajikuta katika majeraha, wanaumia. Yaani umo Irene ukisoma unasema huyu mzazi alikuwa anawaza nini kumfanyia mtoto hivi? Anakuambia kabisa, mmoja akwambia mimi mama yangu amezaa watoto watatu chini yangu, lakini anawapenda sana wale. Mimi ambaye baba yangu alimuacha alinitelekeza kabisa. Ukisikiliza kisa chake alichopitia unalia. Yaani saa nyingine nasema kwa nini nimechokoza hii mada? Kwa nini nimeulizia? Lakini msongo wa mawazo alionao mzazi analeta maumivu kwa mtoto. Anatelekeza mtoto, anapiga mtoto vibaya. Mmoja juzi kaniambia mama yangu kwa sababu ya hasira ya kuachana na baba amenifukuza, sasa hivi naishi kwa mjomba. Mtoto wa darasa la 4 mama kamfukuza kwa sababu ya ule msongo wa mawazo. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa kujifunza kutenga hisia zao, changamoto zao na masuala ya malezi. Yaani wasiwe selfish. Wewe pambana na hali yako, yule mtoto hakukutuma uingie katika huyo mwamba ambaye hajisomi.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu mtu asiyejisoma unajua anaeleweka tangu mwanzo Lakini kuna ile nini tunaziba ile kwamba atabadilika.
Ni kweli kabisa. Tunajipa moyo.
Unakuwa assistant Jesus kwamba mwamba nitamsaidia abadilike. Lakini ndio hivyo. Unajikuta kwenye maumivu hayo ambayo wanaambukiza watoto.
Kwa hiyo wapambane.
Wapambane, yani mama.
Unajua, alafu kwanza ni ngumu, labda tusaidie hapo. Ni ngumu sana
Ndio.
Haya matukio yanavyotokea ni ngumu sana hata wewe mwenyewe kujigundua kama unamwekea mtu mtoto especially hasira ambazo sio za kwake.
Mm.
In that moment utakuta mzazi anaona ni sahihi kabisa.
Mm. Mm.
Kwa labda hatua gani ni utusaidie mtu ambaye anapitia hiyo hali sasa hivi ambaye anatutazama, ni kitu gani akisikiliza, kwa sababu hisia ni kitu ambacho inabidi utulie, hujue unapitia hii hali gani, halafu ndo uweze kurudi nyuma na kurekebisha.
Mm. Ndio. Mm. Ndio, ndio. Mm. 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 Na kurekebisha.
Kwa huyu mtu ajisikilizieje, yani kwamba anapitia nini wakati huo, kujua kwamba inaweza ikaleta madhara kwa mtoto.
Mm. Ndio. Okay. Yaani kwamba anavyojisikia.
Yaani unajua unalipuka tu.
Mm.
Sasa nyingine unalipuka unaona ni kawaida, lakini kumbe sio kawaida, kuna kisababishi chini ya mlipuko huo.
Ndio. Mm. Ndio. Kisababishi chini. Ndio. Kwani unafikiri waga hatujui? Unafikiri waga hatujui? Tunajua kabisa. Lakini sasa kuihendo ile,
Hiyo ndo nataka nijue sasa nafanyaje?
kuizuia ile. Na ndo maana mwanadamu yoyote mwenye kufaidika katika haya maisha, mwenye kushinda katika haya maisha, ni lazima awe na maarifa. Maarifa hayawezi tu kukufata, lazima uyatafute. Hasa kuna watu wakisikia semina za malezi, wakisikia semina za stress, wakisikia sijui nini, wanapuuza. Unajua kuna watu wanasema kabisa haiwezekani. Umenielewa? Kwa hiyo ni lazima mtu akubali kujifunza katika watu ambao walishafanikiwa. Taka kujua kuna watu waliopita, lakini kuna swali na waulizaga watu. Maana kuna ile neno ukiona mwenzio amenyolewa na wewe tia maji. Mimi huwaga ninavyojifunza naangaliaga, okay, kama kuna watu wamepitia haya, kumbe kesho inawezekana ikawa ni mimi. Kama kesho itakuwa ni mimi, nijihadhari vipi? Yaani ishi kwa tahadhari katika haya maisha. Binti ambaye hujaolewa, ambaye hujazaa, ambaye umeshazaa, umenielewa? Yaani kila mtu anatakiwa kuishi kwa tahadhari. Lakini hii tahadhari unaishije? Unavyoona watu matukio yanawatokea, lazima na wewe upambane kwamba okay, what if ikanitokea mimi? Nitafanyaje? Nitavukaje hapa? Nitaponaje hapa? Tatizo watu wanaona no, hiyo haiwezi kunitokea mimi. Sasa ikisha kutokea pale ndo unachanganyikiwa. Lakini ukiwa na maarifa, lakini apart from maarifa, Irene, hakuna kitu kinachoweza kumsaidia mwanadamu kuvuka kwenye msongo wa mawazo, kwenye hasira, kwenye maumivu kama mtu kuwa karibu na Mungu, kuwa na mahusiano na Mungu. Yaani ukiwa na mahusiano na Mungu vizuri, vizuri kabisa, nakwambia changamoto zitakuja, Mungu atakusaidia. Lakini watu wengi wanamtafutaga Mungu pale jambo limeshakolea, limeiva. Ndio maana utasikia mtu mwingine akwambia mimi hata siwezi kusali. Utawezaje kusali wakati unaga uhusiano wote na Mungu? Umeshapigwa tukio. Ukiwa umerelax, hata Mungu mwenyewe huna mahusiano naye. Hujui kuomba, hujui kusoma neno la Mungu, hujui chochote. Utavukaje hapo? Kwa hiyo mimi nafikiri yani nguvu kubwa sana wanadamu tuitengeneze kwa maisha yetu kuevolve na mahusiano na Mungu. Wewe huo unapiga zako bia, uwe sijui unafanya vitu gani, hakikisha Mungu unamweka hapa karibu. Umenielewa?
Hata katika kitu ambacho nadhani unamkosea, lakini awepo tu karibu. Yeah.
Unajua ni nini? Ngoja nikwambie Irene. Wewe ukikosea, unamkimbia babako?
No.
Si umkimbii?
Ni babangu.
Utakaa pale na atakutandika. Tena Mungu sasa wa mbinguni atakutandiki.
Vizuri mno.
Yuko zake huko amerelax, si ndio? Ni wewe tu kurudi moyo wako kwamba Baba Mungu wangu nimekosa hapa, nisaidie, nivushe hapa. Sasa wewe kama babako tu wa kibinadamu huyu humkimbii ukiwa umezingua, Mungu unamkimbiaje? Kwa kama vile ambavyo tushakosea, lakini ndo wazazi wetu hao, wacha tu watupe adhabu. Sasa yule Mungu hata pale hata wala hana mpango wa kukupa hiyo adhabu, anasubiri tu ujirejeshe, yeye yupogo tu kukusaidia wewe kukuvusha. Kwa hiyo wanadamu wengi pia wanakuwaga wanaona kwamba mimi bwana ni mdhambi, mimi ni mkosaji, ngoja tu nikae mbali. Kaa karibu na Mungu. Ulimwengu umechafuka, afya ya akili sasa hivi hivi, msongo wa mawazo, yani sasa hivi kila mtu anatafuta pa kuangushia tatizo lake.
Dude lake.
Yani mimi nikiwa na maumivu yangu, vupu, natafuta pa kuliangushia, pup. Huyo nani anapokea nayo natafuta pa kuliangushia, pup. Na sasa hivi ndio watoto wetu wanaumia.
Yeah. Okay.
Very bad.
Wow. Hey, amazing sana. Mi nataka utoe neno kwa Wazazi na wazazi watarajiwa, ungependa wafahamu nini kuhusu malezi au kitu gani wachukue precaution kuhusu malezi?
Ndio. Kuhusu malezi. Wazazi na wazazi watarajiwa. Mungu ataenda kutudai.
Wazazi wa sasa ni sisi wa .com.
Ndio. Yaani kwa kifupi, ndio.
Na wale wajao.
Kitendo cha wewe kuwa mzazi, maana yake Mungu amekuamini, sawa? Akakupatia huyo mtoto.
Okay.
Sasa usipomlea, ukimpuuzia, ina maana utakuja kulipa, utakuja kuulizwa. Lakini ukipuuzia sasa hivi pia kuna level, kuna umri unafika, akili ya mzazi ikija kutulia, anatamani kuwa na watoto wanaoeleweka, watoto wenye heshima zao, watoto wanaotambulika. Yaani unajua kuna ule usemi utasikia heri tumbo lililokuzaa. Umenielewa eh? Sasa kuna umri unafika unatamani kusikia vile. Kwa sababu sasa hivi tunakimbizana sana na mambo. Lakini kuna umri utafika, yule mtoto ambaye ulikuwa unampuuzia, utaanza sasa kusema nimefanyaje? Kuna wazazi Irene tunazungumzaga nao, anatamani kama tu afe tu, ila hawezi kutoa uhai wake. Anakuambia kabisa, nilipuuza malezi ya watoto wangu, nilikuwa bize kusafiri, kuingiza biashara nje ndani nje ndani, watoto hawaeleweki. Hata huu utajiri nilioupata hakuna hata wa kuurithi. Watoto wamekuwa walevi, wamekuwa wavuta bangi, wamekuwa wa mtaani. Kwa wazazi na wazazi watarajiwa, malezi ni jukumu lako. Ni Mungu ndiye anayetupa maarifa, ni Mungu ndiye anayesaidia watoto wetu. Kama Mungu, neno la Mungu linavyosema, nitakufundisha watoto wako watafundishwa na Mungu, si ndio? Lakini wewe ndiye Mungu wa pili hapa duniani. Lea, walee watoto wako. Kumpeleka mtoto wako kula bata, kumnunulia sio nguo nzuri sana, hizo ni haki tu, lakini sio kwamba umeshamaliza. Mfundishe mtoto wako maadili, mfundishe mtoto wako kuheshimu watu, mfundishe watoto wako kujitunza, fundisha watoto wako kujithamini. Yaani mambo mengi mengi mengi. Wazazi tuwe na muda na watoto. Na wale ambao bado hawajazaa, kuna wale Irene ambao nakwambia mimi umri tu umeenda, ngoja nitafute mtu nizae naye. Natafuta tu mtu nazaa naye, I don't care.
Si mimi jamani, hilo swali sijaliuliza.
Umeona? Anakuambia kabisa mimi I don't care, nizae tu. Ngangenge mimba. Anaenda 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 anaenda, anasumbuka na ile mimba, anasumbuka na ile mimba. Akishazaa tu pale ndo wanajua kwamba kuna nafasi ya mwanaume katika kulea, kuna nafasi ya baba katika kulea. Na by the way, kitu cha muhimu ambacho naomba nikiongezee hapa, kama wewe ni single mother, hakikisha mtoto wako ana figa ya baba kwenye maisha yake, hata kama sio baba alomzaa. Maana wengine inawezekana ameshaekeana figisu, lakini kuwepo na mjomba mwenye akili zake timamu, baba mdogo mwenye akili timamu, au makaka tu wakubwa wenye akili timamu, especially kwa watoto wa kiume, aone tu ile father figure. Lakini sasa hivi watu wako proud, wadada ambao hamjazaa, nataka nizae tu, nitalea mwenyewe, I have my money, I have what. No, mwanaume hakuwekwa kwa bahati mbaya. Mungu alimweka mwanaume kwa makusudi, na baraka nyingi sana za watoto zina evolve kutoka kwa baba, lakini watu hawajui. Ndio maana unaambiwa hata babako akiwa mlevi, akiwa namna gani, usimtukane wala kumdharau, ana baraka, kwa sababu mwanaume ni mfano wa Mungu. Sasa wewe unamtenga na mtoto. Kweli kuna wanaume wajisomi kwa kweli, wametelekeza watoto wao, hawajisomi kabisa. Wanatelekeza watoto, na wao watakuwa na gharama kubwa sana ya kulipa. Kwa sababu wewe kama baba unamtelekezaje mtoto? Unamkataaje mtoto? Pambana, uza miogo, uza nini, uza karanga, uza mboga, tunza mtoto wako. Usitelekeze mtoto hata kama mna magomvi. Unajua kuna wengine wanatelekeza watoto kwa sababu ya magomvi. Mfano kuna mmoja juzi anaomba msaada afanyeje ili aweze kurudi kwenye ndoa yake, aweze kulea watoto na baba. Katika magomvi yao akakasirika, akamwambia watoto wenyewe sio wako. Yule baba akasema sio wangu, wakati watoto ni wake. Sio wangu. Baba yule akasusa. Sasa Huyo mama anapitia wakati mgumu na watoto mgumu, alafu baba mwenyewe ana pesa, lakini baba akasema nimeambiwa mtoto sio wangu. Kwa hiyo unakuta yule baba na mama ndo waliosema Kwa hiyo unakuta watoto wengi wanapitia hapo mambo magumu kwa sababu tu ya maneno madogo madogo.
Na aliyesema ni mama yao. Chief.
Lakini wazazi walee jamani, tulee, tufanye yote, tuwekeze mambo mengi, tutafute kazi, tutafute biashara tu nini, lakini tulee jamani. Ukimpa mtoto school fees, ukimpa nguo, ukimpa chakula, hayo yanaitwa matunzo. Matunzo. Lakini malezi ni morals. Unavomlea mtoto, unavomuelekeza namna ya kukua, namna ya kuhusiana, kupenda watu, kuheshimu watu, kujali watu, kujijali yeye mwenyewe, kujithamini, kunini, umenielewa? Hayo ndo malezi. Lakini sasa mtu akishatoa tu ada amemaliza, huko ni kutunza jamani.
Haya, asante sana Lightness Liza.
Ndio.
Naamini kwa kweli kwa somo la malezi basi limeeleweka sana. Japo nilitaka twende kwingine, lakini naona umenirudisha kwenye mstari, nikae hapo hapo. Siku ukija tukazungumzia kile kitabu kingine cha Tuliza Moyo, nafikiri ndo nitakupeleka huko sasa.
Chatuliza moyo. Sawa, hamna shida.
Tuende sawa sawa.
Hamna shida.
Haya. Basi nataka nikupe nafasi ya kutoa social media handles zako. Watu wakihitaji kukupata wanakupata vipi?
Okay, sawa. Mimi napatikana kwenye Facebook, napatikana kama Lightness. No, Moyo wa Mama Lightness.
Lightness.
Unaandika Moyo wa Mama Lightness. Alafu kwenye Instagram unaandika Moyo wa Mama _Lightness. Na kwenye YouTube Moyo wa Mama. Na namba za simu ama hivyo tu.
Sawa sawa. Wewe sasa.
Aha. Lakini zikipigwa zipigwe za maana.
Ndio maana mimi nasema toa social media handles, mtu akufate kwenye direct messages, akuletee DM, uone concern yake, alafu wewe sasa utashare namba yako kama ukiona inafaa.
Za social media eh? Okay, sawa. Kwenye ndio. Ndio. Yes. Sawa. Inafaa. Sawa. Hamna shida.
Ya, kwa hiyo rudia tena social media handles zako tufunge kipindi.
Okay. Mimi napatikana kwenye Facebook, andika Moyo wa Mama Lightness. Ukiingia kwenye Instagram unaandika Moyo wa Mama _Lightness. TikTok Moyo wa Mama. YouTube Moyo wa Mama.
Haya, nashukuru sana.
Yeah.
Basi kwa wewe mdau wa Fix You na mwana SNS, na tumaini kabisa umeenjoy kipindi cha leo, umejifunza mengi. Fix You hapa sisi ni elimu tu, tunatoa elimu kwa masuala kama hayo.
Ndio.
Kwa hiyo nakushukuru sana kwa muda wako, umeweza kukaa na sisi kuanzia mwanzo mpaka sasa. Lakini pia kumbuka kitabu hiki kinazinduliwa tarehe 22 mwezi wa 7.
7.
Tarehe 22 mwezi wa 7. Hakikisha unamtafuta Lightness kwenye social media, Ngome House, uende pale.
Ngome House. Sinza Afrika sana na hamna kiingilio. Na tutakuwa na nondo za kutosha. Nitaongelea msongo wa mawazo na kuna mtu ataongelea malezi kidogo na mwingine ataongelea biashara kidogo.
Sawa sawa.
Yes.
Basi mwana SNS, hakikisha unaenda kutafuta maarifa. Kuna magumu tunayapitia. Mimi napendaga kusema kwamba kuna mengi tunayapitia, lakini ni kwa sababu tunakosa taarifa na maarifa sahihi.
Kabisa.
Light kama tungeyapata mapema, ina maana tungetembea katika mwanga, lakini tunatembea gizani kwa sababu hatuna taarifa na maarifa sahihi.
Sana. Na maarifa sahihi.
Unapoenda huku unaweza usinunue kitabu, lakini ukakutana na watu ambao wanaweza wakakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kabisa.
Na sisi tunakuletea karibu watu kama hawa ili uweze kusaidika. Na sisi tunapenda tukiona jamii ikiwa na furaha, jamii ikiwa inaishi vizuri. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha. Unaweza ukanipata Instagram kama Irene Kamugisha _, lakini pia nifuatilie TikTok kama Irene Kamugisha. Niko social media nyingi, lakini hizi mbili ndio niko active zaidi. Una concern yako, naomba nitumie DM. Tayari nina DM kadhaa za watu na nitazifanyia kazi. Kwa hiyo ukinitumia kule DM, mimi najua namna gani ya kuchakata information hiyo na kupata mtu sahihi ambaye anaweza akaja akatusaidia wote kwa ujumla. Asante sana, tukutane tena episode ijayo.